Tumeamua makao makuu yawe Dodoma na tumeshapanga tutahamia pale serikali yote. Wengine wanazungumza jamani, mengine yanasikitisha. Wengine wanazungumza pale miundombinu Dodoma haijakamilika. Sasa najiuliza miundombinu gani haijakamilika? Barabara zote za kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Iringa mpaka Mbeya ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Babati mpaka Arusha nako tunakamilisha lami. Miundombinu gani imebaki? Treni tunaitengeneza itapita Dodoma, itaelekea kule kwingine. Miundombinu gani imebaki? Uwanja wa ndege, ndege ndogo ndogo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, tumetoa bilioni 11, sasa mpaka ndege za watu 100, 100 na kitu zinatua pale. Miundombinu gani imebaki? Bunge la Jamhuri linakaa pale miezi yote mitatu na mawaziri wako pale na waziri mkuu yuko pale. Miundombinu gani imebaki? Miundombinu imeshakuwa kamilifu, na nataka niwaeleze, mara baada ya kuhamia mimi pale, yale majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam nitayapiga mnada. Halafu niwaangalie wale watakaokaa kwenye majengo yaliyopigwa mnada yaliyogeuka kuwa hoteli wakiendelea kukaa humo. Nitachukua jengo la Wizara ya Mambo ya Nje, kuna wizara gani pale? Inafuata Wizara ya Ardhi, Wizara ya Takwimu, yale yote yanatazamana baharini. Nitayatangaza kwenye tenda, yananunuliwa na watu wanaotaka kufanya hoteli. Fedha zile ninazileta Dodoma kwa ajili ya kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo atakayeamua kubaki mle atabaki peke yake. Na nikishahamia huku, yeye bado yuko kule, atabaki kule, hana kazi na mshahara hamna. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuamue. Ati Dodoma nini? Dodoma pazuri. Wakitaka wakajifunza hata Kigogo. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Si mimi. Mimi watahama, watahama na wasiohama wajiandae kuacha kazi, kwa sababu wafanyakazi wapo wengi wa kufanya kazi. Hiyo ndiyo serikali yangu. Na wengine nikitoa maamuzi hayo wanabadilisha maneno. Walizoea vitu vya kubembelezana bembelezana. Anasema tunaandamana, unambembeleza. Kaandamane ukione. Kama kuna mtu anawadanganya, kwa sababu nchi yetu hii ni ya amani. Na hata hii amani ya Tanzania wapo watu wengine wanaionea wivu. Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya. Wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha. Wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya. Wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani Leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi. Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije. Tunataka, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa, lakini sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma.
Na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana. Na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni kaandamani ukione. Kama kuna mtu anawadanganya, kwa sababu nchi yetu hii ni ya amani. Na hata hii amani ya Tanzania wapo watu wengine wanaionea wivu. Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya, wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha, wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Tumeamua makao makuu yawe Dodoma, na tumeshapanga tutahamia pale serikali yote. Wengine wanazungumza jamani, mengine yanasikitisha. Wengine wanazungumza pale miundombinu Dodoma haijakamilika. Sasa najiuliza miundombinu gani haijakamilika? Barabara zote za kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni lami, kutoka Dodoma kwenda Iringa mpaka Mbeya ni lami, kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni lami, kutoka Dodoma kwenda Babati mpaka Arusha nako tunakamilisha lami. Miundombinu gani imebaki? Treni tunaitengeneza itapita Dodoma, itaelekea kule kwingine. Miundombinu gani imebaki?
Uwanja wa ndege, ndege ndogo ndogo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, tumetoa bilioni 11, sasa mpaka ndege za watu 100, 100 na kitu zinatua pale. Miundombinu gani imebaki? Bunge la Jamhuri linakaa pale miezi yote mitatu, na mawaziri wako pale, na waziri mkuu yuko pale. Miundombinu gani imebaki? Miundombinu imeshakuwa kamilifu, na nataka niwaeleze, mara baada ya kuhamia mimi pale, yale majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam nitayapiga mnada. Halafu niwaangalie wale watakaokaa kwenye majengo yaliyopigwa mnada yaliyo. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao. Yamefumuka magrupu hili na grupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo, na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye kuwa hoteli wakiendelea kukaa humo. Nitachukua jengo la Wizara ya Mambo ya Nje. Kuna wizara gani pale? Inafuata Wizara ya Ardhi, Wizara ya Takwimu. Yale yote yanatazamana baharini. Nitayatangaza kwenye tenda, yananunuliwa na watu wanaotaka kufanya hoteli. Fedha zile ninazileta Dodoma kwa ajili ya kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo atakayeamua kubaki mle atabaki peke yake. Na nikishahamia huku, yeye bado yuko kule, atabaki kule, hana kazi na mshahara hamna. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuamue. Ati Dodoma nini? Dodoma pazuri. Wakitaka wakajifunza hata Kigogo. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Si mimi. Mimi watahama, watahama na wasiohama wajiandae kuacha kazi, kwa sababu wafanyakazi wapo wengi wa kufanya kazi. Hiyo ndiyo serikali yangu. Na wengine nikitoa maamuzi hayo wanabadilisha maneno. Walizoea vitu vya kubembelezana bembelezana. Anasema tunaandamana, unambembeleza.